What they do, they take advantage of the church. They open a church and they start using it for business. They are businessmen. Ni vile hatuwezi sema hata huko hamkuona komanda akisema mtu alipea hapo 1,000. 1,000. Na mjinga ameacha watoto kama hawajavaa pampers amekimbiza kwa madhabahu. Na ni 1,000 imeitishwa, kanisa yote kapeleka 1,000. Imesemekana mtu mmoja nipe 1,000. Mtu mmoja nipe 1,000. Kanisa yote kapeleka 1,000. The brainwashed Kenyans kumanyoko. Mbona bibi yake asingempatia? Mbona bibi yake asingempatia 1,000 alikuwa anataka? What was up? Kumanyina zenu nyinyi mapasta. Hata kwa Pastor Kanyari, most people attend there because of unga. That's the honest truth. They just want to go and receive unga. Masikio haisikii mpaka saa ya unga. Most people. Sijasema ni muongo, sijasema ni nini because I don't judge, but nimesema people go there because of unga. Some. And a lot. That's it. He's my friend, I will defend him. Na hawa mapasta, kwanza huyu kwanza. Huyu pastor, huyu apostle sijui whatever Ray should not step to Kenya. If you step to Kenya and you go uanze kuongelelea sijui Otuoma and he's not healed, utalia. We will fix you like the way we are fixing this nation. Kenyans do not want nonsense. Sasa tuko na mashida mingi. Hi Princess D. Sasa tuko na mashida mingi. Kenya is going through hell. We cannot rescue two boats at the same time. No. We can rescue only one. Right now the sinking boat is Kenya, not pastors. Pray for people in Ghana.